Tuko hapa mochari na tunataka tukichukua Karo tuweze kumpeleka pahali alitoka ndiye akuja akufe, tufanye msafara ya kwenda nyumbani, na tunasuiliwa. Polisi akafa akatolewa mochari akapelekwa kwake. Inakuwaje sisi tutoe Karo mochari tupeleke tu nyumbani bila kwa boma yake? Na tunaomba serikali tafadhali tuchukue huyu mwili tupeleke kwa nyumba yake kwa utaratibu kama kimila. Tukitoka hapo tunampeleka pahali tunaenda kusika huko Busirwa. Mimi ni andia.
Wakati ile mwili, I know what I'm Si ni sawa? Jameni, nakuomba tuelewane kitu moja. Si ni sawa? Yes. Tupeleke kwanza mwili. Sababu hii mwili ikitoka hapa na isemekana tunaenda hivi, hamtaamini. Na watu wengine wanataka kutumia nyinyi wafanye mambo mabaya. Na ni nani tutashika? Ni ile alikuwa wanaongoza hiyo msafara. Na hatutaki, mimi sitaki.
Lakini unajua ona, kulingana na sisi hatuna fujo na serikali.
Nahuzunika na nyinyi. Si ni sawa? Sasa wewe una.
Escorting our comrade who was killed by police brutality in Kakamega. We are not happy. We told the government to respect life, but the government is taking away our lives. Our sister is now going at home a dead person because of this government that does not respect life. Tafadhali serikali, tunaomba serikali yote iende nyumbani.
Tumeongea na polisi, polisi wamesema hatuwezi ingia town, hatujajua ni sababu gani. Ile kitu tutawaeleza serikali ya Kakamega, sisi tuko na amani, hatuna vurugu. Nataka tuchukue msichana wetu tusindikishe polepole mpaka Ikolomani. Point number 2, ile kitu nitaambia gavana wa Kakamega. Hapo General Kakamega, nimesikia wale vijana walipigwa risasi ile siku ya maandamano, imesemekana walipe bili wenyewe ndio watoke. So sisi tutaambia gavana, tafadhali, hii ilikuwa maandamano ya amani na walikuwa wanapigania Wakenya wote. County government isimamie bili za Kakamega zote, hawa vijana watoke waende nyumbani, hata wapewe kitu ya kuwasaidia wakaa huko nyumbani na bibi zao.